On to the next one, tuko na Baba Levo, Bilevo Ba. Mara baada ya Mwijaku kwenda katika jimbo la Kigoma mjini kufanya kampeni hadi kupelekea Baba Levo kusema kuwa Mwijaku amepewa pesa na mwanasiasa anayefahamika kwa jina la Zitto ili aje kugombea sehemu ambayo Baba Levo anapanga kugombea, si unanielewa? Na kupitia Newsbeat leo tumepiga story na Baba Levo B Levo Ba kwa sababu aliandika pia kupitia page yake ya Instagram, ameweza kuzungumzia situation hiyo hapo, yeye kama mgombea ambaye anategemea kwenda kugombea katika jimbo la Kigoma. Ameipokeaje?
Naitwa Baba yake na Levo, na nina furaha sana kuona bado tunashirikiana na kipindi cha The Switch, kipindi bora kabisa. Also bwana Lil Ommy Tambwe, Amigel na Halia. Okay, all in all, kwanza kabisa Mwijaku kwenda kwenye jimbo la Kigoma mjini, hilo sio tatizo kwa sababu Chama cha Mapinduzi na fursa iko wazi, imetangazwa na chama, so ana nafasi ya wazi kabisa kwa yeye kuweza kwenda na kuweza kufanya shughuli zake za kisiasa au za kichama, anaruhusiwa. Lakini ikija kuonekana kwamba ameenda kwa sababu ametumwa na mtu kutoka chama cha upinzani kwa lengo la kwenda kuvuruga au kuharibu au kudhuru namna yoyote ile chama juzi, basi nadhani viongozi wapo wachukulia hatua, kwa sababu kuna dalili za wazi kwa baada ya Kigoma na baadhi ya chama cha upinzani wamechachawa. Sasa wanatafuta namna ya kuweza kuvuruga vuruga ionekane kama kuna vurugu kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini Kigoma hatopata nafasi mtu yoyote ambaye haaminiki, hakubaliki na hawezi kupata nafasi mtu yoyote ambaye anataka kuwafanya watu wa Kigoma wajinga. So tuko tayari, tunasubiria kipenga cha chama kikishalia, basi tuweze kuingia kwenye nafasi za kugombea nafasi mbalimbali.
The Switch.